Tunafanya ukaguzi wa kuangalia uharibifu ambao umesababishwa na mvua katika barabara zetu ndani ya wilaya ya Sikonge. Na mojawapo ya barabara ambayo tumetembelea kwa leo ni barabara inayotoka Ipole kwenda Kitunda. Na tumepita maeneo karibu yote, tumeona ni jinsi gani kulivyotokea uharibifu mkubwa. Japokuwa sasa hivi tunawashukuru sana ndugu zetu wa TANROADS ambao ndio wanaoisimamia hii barabara kwa juhudi walizozifanya, walau magari madogo yanaweza yakapita bila shida. Tumeona kuanzia kule wanakojenga daraja mpaka hapa tulipofika, jinsi ambavyo kulikuwepo na maji mengi sana yaliyosababishwa na mvua nyingi ambayo imenyesha katika wilaya yetu ya Sikonge, na hivyo kusababisha kukatika kwa barabara hii kwa vipande vile ambavyo tumeviona. Lakini kama nilivyosema, TANROADS wamefanya jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba walau hii barabara inapita. Bado inahitaji uangalizi pia mkubwa ili angalau sasa, kwa sababu mwanzoni ilikuwa inatumiwa na magari makubwa ya abiria kutoka Mbeya, lakini sasa hivi magari makubwa hayawezi kupita hapa. Waombe kwamba waendelee na jitihada zao za kuendelea kuimarisha barabara hii kadri ambavyo hali ya hewa inaruhusu, ili tuweze kupata mawasiliano kati ya tarafa ya Sikonge na tarafa ya Kiwele, kwa sababu bila hii barabara hamna namna unaweza ukafika upande wa pili wa wilaya ya Sikonge kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Utakumbuka hata juzi tulikuwa na zoezi la chanjo, pia hali imekuwa ngumu japo tumelifanya kwa ufanikio, lakini bado tunahitaji jitihada kubwa sana za hawa ndugu zetu. Lakini pia tumetoa maelekezo pale wanapojenga daraja kwamba yule mkandarasi aongeze juhudi ili lile daraja likamilike na waweze kufanya kazi zingine ambazo wamepangiwa kufanya pale na ndugu zetu wa TANROADS. Na kwa kufanya hivyo itarahisisha mawasiliano kati ya upande huu wa tarafa ya Kiwele na upande wa tarafa ya Sikonge. Kwa hiyo basi kazi inafanyika na serikali iko macho inaendelea kufanya kazi. Asante sana.